Bila shaka ni habari njema hizo za usafirishaji, hususan kwa mataifa ambayo yako katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwingineko, wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi wamefanya maandamano ya amani chuoni humo na kutaka usimamizi wa chuo hicho kuwajibika vilivyo kutokana na hali duni ya mabweni ambayo wanasema kwamba ada wanayolipia iko juu zaidi, ilhali mazingira hayo ni mabaya na vilevile machafu ama chafu. Wanafunzi hao vilevile wamemrai Rais William Ruto kuingilia kati na kuvunjilia mbali usimamizi wa chuo hicho ambao wamesema kwamba umeshindwa kutekeleza majukumu yao.
We are here as University of Nairobi students and student leaders and by extension, Gen Zs, to ask for the drop of accommodation fee in the university from the overwhelming 42,000. Comrades, power! Power! We are here to reject the state of our hostels. Comrades, power! Power! We are here to reject the fee that is being paid that is very expensive. Power. Comrades, power! Power!
We have fought for this nation and we saw in our effort the cabinet was disbanded. We are still fighting on towards the president, President William Samoei Ruto. Please come to this institution. You are in this university. We want you to disband this institution so that the people who are incompetent to pack and go home.
I want to categorically say this. If we are going to pay 42,000 or 38,000 for our accommodation fee, we want to call upon the VC to address this, or business is not going to be usual in that 18th floor.
Ndio ujumbe huo wa wanafunzi hao wa chuo.